DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni mimi Rashid Chilumba. Kwanza lakini habari kwa ufupi. Maandamano ya wanaharakati wanaoiunga mkono Palestina yamesambaa kwenye vyuo vikuu barani Ulaya. Rais Xi Jinping wa China amewasili Serbia baada ya kuitembelea Ufaransa. Na klabu ya soka Borussia Dortmund imetinga fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Ulaya. Habari kamili. Berlin. Maandamano kwenye vyuo vikuu yanayofanywa na wanaharakati wanaoiunga mkono Palestina yamesambaa kwenye mataifa kadhaa ya Ulaya, wengi wakipaza sauti ya kutaka taasisi hizo za elimu ya juu zisitishe mahusiano na Israel. Polisi nchini Ujerumani ilitumwa kusambaratisha maandamano ya mamia wanaharakati hao waliopiga kambi kwenye jengo la chuo kikuu huria mjini Berlin jana Jumanne. Kulikuwa pia na maandamano kwenye viunga vya chuo kikuu kimoja mjini Leipzig. Nchini Uholanzi, wanaharakati walichukua udhibiti wa jengo la chuo kikuu mjini Amsterdam baada ya polisi kuwakamata wenzao 169. Katika siku za hivi karibuni, maandamano ya aina hiyo yameshuhudiwa pia kwenye vyuo vikuu vya Finland, Ufaransa, Denmark, Italia, Uingereza, Austria na Uhispania. Yalianza kusambaa kutokea nchini Marekani ambako vyuo kadhaa nchini humo bado vinashuhudia wimbi la maandamano hayo. Wanaharakati wanaoshiriki hubeba mabango yenye ujumbe wa kuunga mkono wa Palestina katika vita vinavyoendelea ukanda wa Gaza kati ya Israel na wanamgambo wa Hamas. Belgrade. Rais wa China Xi Jinping amewasili nchini Serbia jana jioni, kituo cha pili cha ziara yake barani Ulaya baada ya kuitembelea Ufaransa kwa siku mbili. Ndege yake ilitua kwenye mji mkuu wa Serbia, Belgrade, ikisindikizwa na ndege za kivita cha MiG 29 huku ulinzi mkali ukiwa umeimarishwa. Xi alilakiwa na Rais Aleksandar Vučić kwa heshima ya zulia jekundu na gwaride la kijeshi, na hivi leo viongozi hao wawili wanatarajiwa kufanya mazungumzo. Xi anatazamiwa kujadili mpango wa uwekezaji wa mabilioni ya dola kwenye nchi hiyo inayozingatiwa na China kuwa mshirika muhimu kwenye kanda ya Balkan. Ziara ya Xi inafanyika sambamba na kumbukumbu ya miaka 25 tangu kushambuliwa ubalozi wa China mjini Belgrade kulikofanywa na ndege za kivita za jumuiya ya kujihami NATO. Jengo hilo lililengwa mnamo Mei 7 mwaka 1999 wakati wa operesheni ya NATO ya kumlazimisha kiongozi wa wakati huo wa Serbia Slobodan Milosevic kukomesha hujuma zake za kujaribu kuzima uasi wa jimbo la Kosovo. Kiev. Mamlaka za usalama nchini Ukraine zimesema zimebaini njama ya Urusi ya kufanya shambulizi dhidi ya Rais Volodymyr Zelensky na wanasiasa wengine wa nchi hiyo. Shirika la ujasusi la Ukraine SBU limesema maafisa wawili kutoka idara ya usalama inayohusika na ulinzi wa rais wamekamatwa kuhusiana na kushiriki kwenye mpango wa mashambulizi hayo. Inaarifiwa maafisa hao walivujisha taarifa za siri kwa idara ya ujasusi ya Urusi kwa ahadi ya malipo ya fedha na wamekuwa wakiandaliwa kufanya hujuma dhidi ya Rais Zelensky na maafisa wengine wa serikali ya Ukraine. Taarifa ya SBU imesema waliokamatwa ni maafisa wenye vyeo vya ukanali. Inafahamika kwamba Urusi iliwahi kuwatuma makomando wake wa kijeshi kwenda mjini Kiev kujaribu kumkamata au kumuua Rais Zelensky mwanzoni kabisa mwa uvamizi wa Moscow mnamo Februari mwaka 2022. Hata hivyo, mpango huo ulishindwa. Brussels. Umoja wa Ulaya umetangaza msaada wa dola milioni 125 kuyapiga jeki mashirika ya Umoja wa Mataifa na yale yasiyo ya kiserikali yanayowasaidia watu nchini Yemen. Tangazo la msaada huo limetolewa mjini Brussels siku moja baada ya makundi ya misaada ya kiutu kurai ulimwengu kuchangia mabilioni ya fedha ili kuwezesha misaada muhimu kuifikia Yemen. Halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya imesema kitita hicho cha fedha kitatumika kuwasaidia wale walio na uhitaji mkubwa zaidi. Mnamo Jumatatu, mashirika ya hisani yaliiomba jumuiya ya kimataifa kuchangisha alau dola bilioni 2.3 za msaada kwa Yemen, taifa lililoharibiwa kwa vita kwa karibu mwongo mzima. Inakadiriwa zaidi ya watu milioni 34 nchini humo wanahitaji msaada wa kibinadamu, ikiwemo chakula na madawa. Mnaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Roma.
Italia imetangaza marufuku kwa mashirika ya hisani kutumia viwanja vya ndege kwenye visiwa vitatu kurusha ndege ambazo husaidia kutafuta boti za wahamiaji wanaohitaji msaada baharini. Uamuzi huu uliotolewa jana na mamlaka ya usafiri wa anga ya Italia unahusu viwanja kwenye visiwa vya Sicily, Pantelleria na Lampedusa ambavyo vipo karibu na njia kuu inayotumiwa na wahamiaji wanaojaribu kuingia Ulaya. Tangazo hilo linamaanisha kwamba itakuwa vigumu kwa mashirika ya hisani kutumia ndege ndogo kuzunguka baharini kutafuta boti za wahamiaji walio kwenye dharura. Mmoja ya mashirika ya hisani la Sea-Watch limeutaja uamuzi huo wa serikali ya Italia kuwa kitendo cha kioga kilichofanywa kwa maslahi ya kisiasa. Ndege za mashirika yasiyo ya kiserikali zimekuwa msaada mkubwa kwa wahamiaji wanaokwama baharini na mara zote zimewasaidia waokoaji kuwafikia wale wanaohitaji msaada wa dharura. Hata hivyo, operesheni za aina hiyo zinakabiliwa na upinzani mkali tangu serikali ya mrengo mkali wa kulia ya Waziri Mkuu Giorgia Meloni ilipoingia madarakani nchini Italia mwaka 2022. Cape Town. Vikosi vya uokoaji nchini Afrika Kusini vimefanikiwa kuwapata manusura zaidi wa mkasa wa kuporomoka kwa jengo la ghorofa uliotokea siku ya Jumatatu kwenye mji wa mwambao wa Cape Town. Hadi jana jioni, jumla ya watu 26 waliokuwa wamenasa kwenye jengo hilo wameokolewa, huku idadi ya waliopoteza maisha imefikia watu 7. Juhudi bado zinafanyika ikiwemo kupekua vifusi kwa matumaini ya kuwapata watu zaidi wakiwa hai. Inaaminika watu 42 bado wamenaswa kwenye vifusi vya zege na chuma. Waokoaji wanasema wamefanikiwa kuwasiliana na angalau watu 11 waliokwama kwenye vifusi na wana imani watawafikia. Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini ametuma salamu za rambirambi kwa familia za wale waliopoteza jamaa zao kufuatia mkasa huo. Paris. Klabu ya soka Ujerumani ya Borussia Dortmund imetinga fainali ya mashindano ya klabu bingwa barani Ulaya baada ya kupata ushindi mbele ya Paris Saint-Germain ya Ufaransa usiku wa kuamkia leo. Dortmund iliyokuwa ugenini katika duru ya pili ya nusu fainali iliibamiza PSG, klabu ya nyota ya Kylian Mbappe, bao 1-0 katika mchezo uliopigwa mjini Paris. Bao la Dortmund lilifungwa mnamo dakika ya 50 na mshambuliaji Mats Hummels. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.